Kwanza namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo ambayo ni kwa ajili ya kukukabidhi vyombo vya kutumia nyumbani kwako. Walioko hapa mbele yako ni baadhi ya wamama ambao wanawakilisha wamama wote waliotuchangia kitchen party. Vyombo unavyoviona hapa mwanangu, kuanzia hapa mpaka hivi ni kwa ajili ya jikoni. Kwa hiyo utaona kuna kinu cha kukunia nazi, utaona kuna mbuzi ya kukunia nazi, kuna kinu cha kutwangia. Hapa ni freezer kwa ajili ya kuwekea nyama na kadhalika, jiko na sufuria zake ili uweze kumpikia mzee chakula kizuri. Tukienda hapa kuna masufuria, kuna hotpot, kuna microwave, usile chakula cha baridi na mzee asipate chakula cha baridi. Na toaster hii hapa kwa ajili ya kutengeneza sandwich na kadhalika, pamoja na fridge. Tukija hapa ni kabati la jikoni kama unavyoona, kuna glasi, kuna vikombe vya chai, thermos na kadhalika. Na tunapokuja hapa mbele hapa ni dining table yako ambayo pia ina water dispenser kwa ajili ya kunywa maji masafi na kadhalika. Kwa hiyo mwanangu, Mungu aendelee kukubariki na tunakutakia maisha mema, na wamama wote unaowaona, kwa niaba ya wamama wote wanakutakia maisha mema mazuri, ukanufaike kwenye ndoa yako.
Asante Yesu. Nilikuwa wa kudharauliwa, ukanipa heshima Bwana, sijui niseme nini. Hakuna chochote kile ninaweza jivunia isipokuwa neema yako. Nilikuwa wa kudharauliwa, ukanipa heshima Bwana, sijui niseme nini. Hakuna chochote kile ninaweza jivunia isipokuwa neema yako. Usingelikuwepo, nisingekuwepo, nisingelipata mimi upendo kama wako. Ona neema si ya kawaida, imenitoa kwa laana.
Jikoni sasa namalizia kwa kuonyesha kwamba hili ni kapeti, zulia kwa ajili ya sebuleni kwako. Saa nyingine unaweza ukawa mgongo umechoka, unaamua kujilaza pale na mzee, maisha yanaenda. Na tukimalizia hizi hapa, huu hapa na huo ni mkeka. Wakati mwingine kwenye jumuiya watoto wanakuja wadogo, kwa hiyo tunawaweka kwenye mkeka, tunamshukuru Mungu. Nakupa hongera na nashukuru tena kwa mara nyingine wa mama, kwa niaba ya wamama wote. Mungu awabariki pale mlipotoa. Mungu akubariki mwanangu, ukaneemeke na baraka nyingi zikafuate ndani ya nyumba yako.